Wacha nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika makao rasmi ya naibu wa rais wa Kenya. Niseme ya kwamba kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimeongea na viongozi wenu na tukakubaliana niwaite, nichukue nafasi hii kuwaeleza sababu ya mkutano, na nitachukua muda kidogo ndio tuelewane vile tunaenda pamoja. Baada ya hapo tutawaelekeza vile tutaendelea ili tuhakikishe ya kwamba siku ya leo kila mtu ako na nafasi ya kuchangia katika ajenda ya maendeleo ya Kiambu County. So we are here to make sure that today, as many as we are, we will try and make sure that as all of us have some role to play in agreeing and building the agenda, the development agenda for our county of Kiambu. So karibuni sana, na mjisikie nyumbani. Wakati tutamaliza mkutano, msiwe na haraka kuondoka, mkaekae hapa, mchukue selfie, mkaekae area, kwa sababu leo ni siku ya Kiambu. Neguo kana teguo? Umuthi ni muthenya wao wa Kiambu. Niseme ya kwamba mkutano huu tumeitana leo kwa sababu kulingana na manifesto ya chama chetu, chama cha UDA na serikali ambayo sasa inaongoza, manifesto yetu inasema ya kwamba ni lazima tuwe tunazingatia utimizaji wa ahadi ambazo tulitoa wakati tulikuwa tunaomba kura. Wakati rais alikuwa anaomba kura, wengi wenu tulikuwa pamoja. Mnajua ya kwamba katika kila kaunti alitembea na kukubaliana na wananchi wa hiyo kaunti, akichaguliwa yale mambo ataweka kipaumbele. Kweli si kweli? Na kwa ile County Economic Forums, hapo wananchi na washikadau wakatoa maoni, wakasema rais akichaguliwa, kama ni Kiambu kuna mambo ya kilimo, mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya barabara, mambo ya biashara na mambo mengi ambayo mliambia rais akichaguliwa afanyie watu ya Kiambu. Baada ya hiyo County Economic Forum, hayo matakwa yote yakawekwa katika kitabu ambayo ilikuwa inaitwa County Economic Charter, ambayo ni mkataba kati ya wananchi na rais siku hiyo akiwa anatafuta kiti. Ikasemekana pale kwa manifesto ya kwamba ili kuhakikisha ya kwamba rais akichaguliwa atafuatilia yale mambo, ikaandikwa pale kwa manifesto ya kwamba kila mwaka chama ama serikali sasa iwe na mkutano once a year ya kuuliza katika yale mambo mengi tumesema tutafanya Kiambu, ni yapi tumetimiza, ni yapi bado hatujatimiza, kwa nini haijatimika, tutatimiza lini, na kuelezea wananchi ili serikali na wananchi na viongozi tutembee pamoja with one set of information. Na ikasemekana ya kwamba kila mwaka kaunti zote 47 za Kenya kutakuwa na kikao ya kutathmini hatua ambazo zimepigwa za kimaendeleo ya kusaidia ile kaunti kulingana na ile County Economic Charter ambayo ilikuwa imeandikwa. Na hiyo kazi, jukumu ya kuleta viongozi pamoja na wananchi, viongozi waliochaguliwa, viongozi wa mashinani kama walio hapa, hiyo jukumu ikapewa ofisi ya naibu wa rais.
Kwa hivyo, unfortunately for the last 2 years hatujafanya hivyo, but they normally say, wazungu wanasema better late than, better late than. Na ndio umeona saa zingine wananchi wengi wamekuwa na maswali kwa sababu hawana habari serikali imefika wapi katika yale mambo ilisema itafanya. Ni kwa sababu hatujafanya katika miaka 2 imepita mkutano wa kutathmini county baada ya county yale mambo ambayo tumefanya, yale hatujafanya, na kuwaeleza wananchi mipango iliyoko ya kutimiza ahadi zote. Kwa sababu zile ahadi zote zilitolewa, hakuna ahadi ilitolewa bila dhamira ya kutimiza. Ya pili ni kwamba kutimiza zile ahadi ni katika muda wa miaka 5, sio katika muda wa wiki moja, sio mwezi moja, sio mwaka mmoja, sio miaka 2. The implementation of the Kenya Kwanza and UDA manifesto is a 5-year project. But as part of good practice, of good project management, every year we take stock. What have we done? What has not been done? What has already been done? So, najua watu wengi wanawekea wananchi uchochezi na kuwawekea sumu. Sijui kuna mambo hajafanywa. Ni kweli, there are some things which are yet to be implemented because we are just 2.5 years into the administration. We have another 2.5 years. So, huwezi letewa mtihani wa form 4.